Yes, mwalimu, mnaenda kucheza mchezo wenu wa Coast tarehe 18. Mechi ipo Arusha. Coast ukiangalia kwenye ligi ni kama hawajaanza vizuri. Mtazamo wako tunategemea kwenda kuona mchezo wa namna gani?
Kikubwa sio kuanza vizuri au kutokuanza vizuri. Kikubwa wewe ujipange ili uende kucheza na Coast ambayo iko imara. Mpira ndio uko hivyo. Usione timu fulani inakosa matokeo kwa timu nyingine ukajua na wewe mpira haupo hivyo. Huu ni mpira, kwa hiyo nao wanavokosa matokeo wanakaa chini, wanafanya masahihisho, unaona unavyozani. Ni mechi ngumu na nafikiri tumejiandaa siku kadhaa tulizopata, tumejiandaa vizuri, kwa hiyo kama hii tufikie Arusha salama.
Sawa, mwalimu, pre-season mlikuwa pale Arusha kwa wiki kadhaa. Mechi pia inaenda kupigwa Arusha. Kuna faida yoyote ambayo mtaipata labda wachezaji kuzoea zaidi uwanja, inaweza ikapelekea nyinyi kwenda kupata matokeo?
Sio wageni sana Arusha, lakini pre-season ilikuwa mwezi wa 7. Sasa hizi tuko mwezi wa ngapi?
Sasa hivi tuko mwezi wa
Miezi mingapi ishapita. Kwa hiyo kikubwa ndio sio wageni sana Arusha, lakini huwezi jua mazingira kama yamebadilika ama vipi. Kwa hiyo yote kwa yote tunajua Arusha ni nyumbani. Unaona hata wapenzi wa Arusha, Dodoma Jiji na wapenzi wengi sana Arusha. Kwa hiyo ni sehemu sahihi ambayo tutaenda kucheza mechi nzuri, na kikubwa tu Mungu atujalie tuweze kupata ushindi.
Sawa, kikosi ambacho kilimaliza mchezo dhidi ya Simba kipindi cha pili kwa asilimia kubwa ndicho kikosi ambacho ulikitumia kwenye mchezo dhidi ya Tabora United. Hakuwa kuna mabadiliko makubwa sana mwalimu. Pengine tuone ndo kama Meki sasa hivi ameanza kupata first 11 au unabadilisha kikosi kulingana na matakwa ya mchezo na fatiki kwa wachezaji.
Sisi tulianza pre-season toka mwezi wa ngapi? Toka mwezi wa 7. Mpaka ukiniambia sina first 11 nitakuwa nakudanganya. Au na wewe mwenyewe utakuwa swali lako labda umeliuliza vibaya. Kwa hiyo sio kama na Simba walimaliza vizuri basi ndio mechi hii wanaweza waka katika hizi mechi tu kati ya Simba na mechi ya haya hapo unafanyaje? Utarudisha kile kikosi cha first 11 wakati watu wanaumwa? Unapotengeneza timu, tengeneza timu kwa ujumla ili huyu akitoka huyu anaingia anashika mwenzie, kwa sababu mchezaji siku yoyote mchezo ambao mna nani ni mchezo wa nguvu. Unaona? Kwa hiyo kuna majeraha, kuna kadi, unaona kuna performance kushuka siku nyingine.
Swali la kiufundi, kadi za njano zimepungua kwa timu ya Dodoma Jiji tofauti misimu mingine ambayo walikuwa wanaanza. Msimu huu nadhani kwenye mechi na Fountain ilikuwa kadi moja, mechi pia na Tanzania Prison pia kwa kuna kadi kama moja. Unadhani mwalimu inachangiwa na nini? Kadi kupungua zaidi?
Kikubwa kupata kadi kwa faida ya timu. Sasa unaweza kumlaumu. Kwa hiyo mchezaji anapata kadi kwa faida ya timu sawa. Kwa kikubwa tuangalie kupunguza kadi ama vipi. Angalia kadi unapata kadi ya namna gani? Hilo ndo kubwa.
Neno lako sasa kwa mashabiki kuelekea mchezo dhidi ya Coastal.
Mchezo mgumu na Coast kwa sababu Coast ni timu nzuri. Sasa hivi wapo Arusha. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, sio mechi rahisi.
Support muhimu.
Basi Arusha na Dodoma sio mbali. Na nawaamini mashabiki wangu wa Dodoma hawatoniangusha. Najua tu lile kundi la mashabiki lazima litatimba Arusha.
Sawa. Tuze mchezaji Paul Peter amebadilika sana chini yako mwalimu kwa asilimia kubwa tangia msimu umeanza. Ni mchezaji mwenyewe ama ulivyokuja ndani ya timu kuna kitu ulikiongeza kwa mchezaji usi?
Bado ni mapema sana, ndio kwanza mechi ya 7 na bado hajafanya lipi geni. Unaona bado hajafanya. Kwa hiyo kama anafanya mazuri aendelee hivyo. Mwisho wa msimu ndo tunajua amefanya mazuri kiasi gani. Lakini ameanza vizuri tuseme.